Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi cha kutunza mazingira. Kipindi hiki kinatoa elimu namna ya kuweza kutunza mazingira, namna ya kuweza kuhifadhi mazingira na uoto wa asili pamoja na viumbe. Leo tutaenda kuangalia ni namna gani ya kuweza kuotesha maua. Leo tutaenda kujikita katika aina moja ya ua. Tunajua kwamba kuna aina nyingi za maua, lakini tutaenda kujikita katika zingira moja la maua. Ua hilo ambalo tutaenda kuangalia leo linaitwa Julant. Aina hiyo ya ua Julant ni ua ambalo linaoteshwa katika mazingira nyumbani, na huwa linaleta mvuto kwa muonekano. Watu wengi huwa hupendelea kuyapanda katika mazingira nyumbani, ofisini, mashuleni na katika taasisi mbalimbali. Leo tutaenda kuangalia namna gani ya kuweza kuliotesha ua hilo na kuweza kupendeza katika mazingira. Tutaenda kuangalia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, lakini pia tutaenda kuangalia hata namna gani unaweza ukalitunza ili iweze kukuletea manufaa katika mazingira ulilopo na liweze kuleta mvuto. Tunajua kwamba tunapotunza mazingira tunasababisha kuweza kupata afya njema, lakini pia hatutaweza kusababisha matatizo ambayo yanaweza kutokea katika jamii. Tunajua kwamba kuna matatizo mengi yanaweza kutokea katika jamii ambayo yanaweza kujitokeza endapo hatutaweza kutunza mazingira vizuri. Kwa hiyo usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram, kwa jina linalojulikana kama Kutunza Mazingira. Tunza mazingira ya kutunze. Asante. Twende tukaangalie hatua ya kwanza ni namna gani unaweza ukalizalisha au kaliotesha. Twende katika hatua ya kwanza.